Wa taifa hilo Kim Jong Un. Kim Il Sung aliongoza Korea Kaskazini tangu mwaka 1948 hadi umauti ulipomkuta mnamo mwaka 1994, na mwanaye Kim Jong Tu, baba wa rais wa sasa wa Korea Kaskazini, alipokea mamlaka kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 2011 alipofariki na kurithishwa mwanaye Kim Jong Un. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia mwaka 2020, Korea Kaskazini ilikuwa na idadi ya watu milioni 25.78, na taarifa za kijeshi ambazo wakati mwingine sio rasmi sana kutokana na ugumu wa wazi wa habari za nchi hiyo zinatajwa kuwa jeshi la wananchi wa Korea Kaskazini lina askari milioni 1,516,000. Kwa hiyo nchi hii iko kati ya nchi tano duniani zilizo na jeshi la kudumu lenye askari zaidi ya milioni, pamoja na wanamgambo kuna watu milioni 4.7 waliotayarishwa kubeba silaha. Taarifa za mitandao mbalimbali duniani inayofuatilia duru za kijeshi na mikakati ya nchi ya Korea zinadai kuwa huenda jeshi la Korea Kaskazini limegawanyika katika matawi matano, yaani jeshi la ardhi, jeshi la maji, jeshi la anga, jeshi la makombora na jeshi la shughuli mahususi. Wataalamu wa maendeleo na mbinu za kimkakati wanadai kuwa zaidi ya miongo 60 iliyopita. Usikose kufuatilia mwendelezo wa makala haya kwa wiki ijayo.